Mimi niwapongeze, mmefanya jambo jema. Kama nilivyosema, taratibu za serikali zinatamani jengo kama hili watakwenda kaa watu. Wamasai wanaita public building. Wamasai, si mnasemaga public building? Manake jengo la umma, sio? Jengo la umma linatakiwa liwe imara kwa sababu mle ndani kuna watu. Lakini nilichofarijika kingine, mmezingatia viwango vya jeshi la polisi linavyotaka kwa kituo cha polisi cha aina yenu. Hii nayo ni nzuri. OCD amenieleza kabisa hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa hivi. Maana yake kila kitu mmekizingatia. Lakini mmeenda mbele zaidi mkazingatia hata utu na haki za binadamu. Niwapongeze sana wananchi wa Mundarara na viongozi wetu walopita. Tunaye katibu mkuu wa chama ametajwa kama mtu aliyeanzisha ujenzi huu akiwa DC hapa, lakini na waliomfuata baada yake, lakini na wananchi wote kwa ujumla kwa kuamua kuweka jengo hili la usalama wa raia eneo lenu hili. Hongereni sana. Kwa hiyo ninapokea juhudi zenu hizi, nimepokea maombi yenu. Tena niongee na bosi wangu, waziri wangu Mheshimiwa Engineer Masauni. Tutampa maelekezo ya IGP aone uwezekano wa kuwaunga mkono mapema iwezekanavyo. Lengo ni nini? Ili hela atakazotoa bwana mkubwa, sorry, mifuko ya saruji anakwenda kutoa 100 hiyo, walau ikute fedha nyingine ipo ili ujenzi uendelee.
Ninayo na nilishapanga kwamba nikija ziara hapa nitakuja kutoa, na nimetamka mbele yako ili serikali pamoja na wewe mwenyewe kama rafiki yangu wa karibu niunge mkono.
Tumejitahidi sana wananchi mpaka tumefikia hatua hii, na kwenye changamoto tunakuaga na changamoto sana, maana mpaka mtu tukitaka mtu au mapolisi watusaidie tunawafuata Longido. Sasa kwa msaada wenu tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mama wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atusaidie pamoja na serikali yake, wakuu wetu wa wilaya na mkoa watusaidie ili jengo letu limalizike, maana tunatamani sana tuwe na kituo cha polisi hapa Mundarara, maana tuna umbali.
Aidha, ili kukamilisha ujenzi wa kituo hiki kupitia thamani iliyopigwa, kupitia mahesabu yaliyopigwa na mafundi waliokuwa wakiendelea na ujenzi, unahitajika shilingi milioni za Kitanzania 69,663,000 za Kitanzania. Lakini ukiongeza na thamani za ofisi ambazo zinagharimu milioni 12 za Kitanzania.
Taarifa iliyosomwa ni sahihi kabisa. Imechangwa fedha, imefika ilipofika, lakini sasa mahesabu ya kule nyuma hatuyakumbuki tena. Tunayakumbuka ni haya tunayopata ambayo imesomewa kwamba hitaji la sasa ndio tunaomba mtusaidie, kwa sababu tuko katika hali mbaya ya ukame. Kwa kweli hali kwa wananchi ni vigumu sana wapate mchango, lakini kwa sababu tumempata naibu waziri kijana ambaye anakwenda kasi zaidi, nadhani hili jengo halitakaa muda mrefu bila kumalizika.